Finally, you have picked my call. Kumbe ndio sababu ambayo imekufanya wewe ugome kuja kukaa huku na mimi, si ndio?
Kwa hiyo Sakina, yani mi natakiwa niongee hili jambo mara ngapi ili unielewe? Yani how many times natakiwa niongee hii issue ili at least unielewe, eh? Hivyo unakaa nje huko kwa muda gani? Ni miaka mingapi sasa unakaa nje? Na kila ukija Tanzania umekaa sana, wiki mbili umeondoka, wiki mbili umeondoka. Sasa hayo ni maisha gani unataka tuishi?
What? Ndio ukaamua kukaa na Kimada katika nyumba yangu Majaliwa. Nitaliki basi nijue tu moja kwamba mimi siko na wewe.
Hivi unaelewa mazingira ambayo mimi naishi? Hii situation yote, mazingira yetu haya ndio yananifanya mimi nihitaji mwanamke. Wewe unafikiri ungekuwepo mimi ningekuwa na haja gani sasa ya mwanamke? Eh? Alafu Sakina, eh? Mimi ni Muislamu, dini yangu inaniruhusu kuoa mke wa pili. Sasa shida iko wapi?
You are talking about dini? Yaani Maja unaongea kuhusiana na dini? Listen. As far as it concerned, najua ya kwamba kama ni swala la dini, wewe ulitakiwa unishirikishe mimi kabla ya kuwafanya hayo maamuzi ya kutaka kuongeza mke wa pili, lakini hukufanya hivyo. Na sasa mbona umefanya siri?
Sijafanya siri na wala haikuwa lengo langu iwe siri. Nisikilize basi, mimi nilikuwa najipa muda wa kumchunguza huyu mwanamke ili at least nijue kwamba ana tabia gani, yupoje, before sijachukua maamuzi makubwa. Alafu lazima tu ningekutaarifu. Sasa mimi nachukuaje mwanamke wewe usijue? Yaani mimi niweke mwanamke ndani wewe nikufiche? Au unataka mimi niwe na kurupuka kurupuka tu, leo niko na mwanamke huyu, kesho niko na mwanamke huyu? Ndo nini sasa?